Shukrani sana ndugu yangu.
Mchezo ulikuwa aina gani? Tumeona Yanga wamepoteza nafasi nyingi sana, wamecheza na timu ambayo walikuwa na nafasi ya kufunga magoli mengi, lakini tumeona Andre Boy Tembo amekosa magoli mengi sana, baadaye ameingia Prince Dube. Unahisi kitu gani ambacho kimewakosesha ushindi leo, ikiwa mmesafiri safari ndefu na kuweza kuja kuipigania Young Africans, lakini mmepoteza na katika hatua ngumu, hatua ya mwisho kuelekea katika hatua ya makundi?
Kisichokuwa na riziki akiliki, na kwenye football kama unavyofahamu, ukishindwa kutumia chance ambazo umezicreate, mwenzio akija akiamka baadaye akitumia chance zake anashinda mechi. Kipindi cha kwanza tulikuwa tuna uwezo wa kuimaliza mechi, lakini mwisho wa siku kipindi cha pili wenzetu wamepata chance, wamescore goal, lakini tunasema tumepoteza mchezo, hatujatolewa hatua hii ya pili ya kwenda kwenye makundi. Tuna mchezo mmoja wa kujisaisha pale nyumbani kwa Mkapa, na kama unavyojua wenzetu wamefaidika na home advantage, na sisi tunaenda kutumia uwanja wa Mkapa kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Haijaisha mpaka iwe mwisho. Wenzetu wametufunga goli moja hapa nyumbani kwao. Si kwa Mkapa tunaweza tukawafunga mawili mpaka matatu mpaka manne, kwa sababu ni magoli ambayo Young Africans tukiamua kuyatafuta tunayapata. Kwa leo hatuna mtu yoyote wa kumlaumu. Binafsi mimi sidhani kama naweza hata kumtafuta nani wa kumrushia lawama, lakini hii imetokea kwa sababu football hauwezi ukashinda kila siku. Young Africans tumepoteza mchezo katika uwanja wa away. Tunatoka Malawi sasa tunarudi Tanzania kwenda kwa maandalizi ya mchezo wa marejeano kuangalia timu yetu itafika wapi, lakini ni na asilimia nyingi kweli kweli.